Bismillah. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mission yetu imekwenda sawa sawa. Tulikwenda kutafuta alama tatu na Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata alama tatu. Sisi kama Simba Sports Club ama sisi Simba Sports Club tunayo furaha kubwa kuona tumetimiza malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa ni hayo, kuchukua alama tatu kwa Sfaxien ili kufikisha alama 9 na kuwasha taa ya kijani kuelekea robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Mpaka sasa tulikofikia, mguu mmoja wa kulia tayari umeshaingia robo finali. Tunasubiri tarehe 12 tumalizie mguu mwingine wa kushoto, mnyama aendelee kuishi maisha yake kila siku ya kutinga hatua ya robo finali ya michuano yote ya CAF. Sisi Simba Sports Club tunawapongeza pakubwa wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini vile vile benchi la ufundi kwa kuandaa mpango kazi madhubuti na hatimaye tukafanikiwa kuchukua alama tatu. Haikuwa nyepesi, haikuwa nyepesi hata kidogo kuondoka na alama tatu dhidi ya Sfaxien, lakini kutokana na ubora tuliokuwa nao tumefanikisha hii leo. Unaweza kuwabeza unavyoweza kuwabeza Sfaxien, lakini sio sisi tuliowapanga kuja kucheza nao. Tumepangiwa na CAF baada ya CAF kujiridhisha kwamba hawa wanaweza, tukapewa, na sisi jukumu letu ilikuwa ni kuwapelekea moto nje na ndani. Mnyama amechukua alama 6 kwa Mwarabu, ni jambo la kujifaharisha kweli kweli.
Uwezo ni mkubwa sana kuliko wao.
Umuulizaje?
Kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa sana kuliko wa kwao.
Uwezo wa Simba ni mkubwa kwa kila timu ya Afrika hii kutoa Al Ahly. Kwa hiyo usishangae hilo.
Ratiba pengine imekuwa ngumu kidogo kwa sababu mwenyekiti alidokeza kwamba pengine timu ikaondoka kesho kuelekea kule Angola. Lakini umesema ni mechi ambayo inakwenda kuwapa mguu mwingine wa pili kuelekea hatua ya robo finali. Licha ya taratibu za usafiri zilivyokuwa ngumu, lakini pia mchezo upo karibu, unaamini itakuwa ni rahisi kuelekea mchezo huo?
Leo ni Jumanne, Jumatatu, Jumanne, Tuesday. Leo Jumanne, mechi ni Jumapili tarehe 12, maana yake kuna muda hapo wa kufanya maandalizi. Kama si Jumatano basi Alhamis tutaondoka kuelekea Angola kwa ajili ya kuwafuata Bravos kwenye mchezo wetu wa 5 wa kombe la shirikisho. Huo ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu. Michezo hii iliyobakia huku ni michezo ambayo inakwenda kwa hesabu kubwa sana. Mchezo wa Sfaxien ulikuwa ni wa kupeleka mguu mmoja hatua ya robo finali. Mchezo wa Bravos ni mchezo wa kuingia finali, na mchezo wa Constantine wa mwisho ni mchezo wa kutafuta kuongoza kundi. Kwa hiyo mchezo wa tarehe 12 dhidi ya Bravos ni mchezo wa mnyama kwenda kuingia robo finali, na safari hii tunataka kuingia robo finali tukiwa away. Tunafahamu ugumu wa Bravos hasa akiwa nyumbani kwake, lakini tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo katika nchi ya Angola. Na hii inakuwa sio mara ya kwanza Simba kupata matokeo Angola. Tumeshaenda pale Angola tukapata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Diagosto ambao ni wakubwa zaidi kuliko hawa Bravos, na mnyama akaondoka na magoli 2 safi kabisa. Kwa hiyo tunafahamu na tunajua namna ya kushinda Angola, na insha Allah takwenda kushinda Angola. Tukimtumbua vizuri Bravos tunafikisha alama 12. Mechi yetu ya mwisho ya Dar es Salaam Constantine hapa itakuwa ni mechi ya kutafuta kilele katika msimamo wa kundi letu.
Mnajivunia kama uongozi kuwa na alama 9 kwenye mechi 4 licha ya kelele ambazo zinaendelea mitaani?
Kelele gani? Ningependa kuzijua maana sikuwepo Tanzania.
Wanasema kuwa na alama 9 kwenye kombe la shirikisho sio jambo la kujivunia. Na meneja habari wa Young Africans amesema alama 4 kwenye Champions League ndio jambo kubwa zaidi.
Wewe mwenyewe huoni aibu kuuliza hilo swali? Wewe mwenyewe tu jado ulitakiwa ulichuje hilo swali, ukaona aibu kuja kuniuliza mimi kaka. Yaani 4 ikafanana na 9.
Wanasema wao wana zile dola, yani kumaliza tu hiyo kwenye makundi wana hela nyingi sana.
Imekuwa sako sasa.
Sisi tuna alama 9, tunajivunia kuwa na alama 9. Lakini hata hilo kwenye kombe la shirikisho Simba Sports Club baada ya kucheza michezo minne kwenye kombe la kwenye ligi ya mabingwa Afrika, katika mara zote nne ambazo tumeshiriki ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kucheza mechi nne alafu tukawa na alama 4. Haijawahi kutokea hata mara moja. Mara zote inakuwa tukishacheza mechi ya 4 tunakuwa aidha na alama 6 ama 6 plus. Hatujawahi tangu tumeanza kushiriki hii michuano mwaka 2020, wao wakiwa bado hawajazaliwa. Simba hatujawahi kucheza michezo minne tukiwa tukapata alama 4. Kwa hiyo huko ni kufeli kwao, huko ni kufeli kwao, wala wasitake kulinganisha sio ugumu wa mashindano, sio kitu gani, wala haina uhusiano wowote. Sisi makontawa kwenye hilo shindano, na tusiende mbali sana. Mwaka jana tu baada ya kucheza mechi 4 Simba tukawa na alama 6 tayari. Sijui mnakumbuka vizuri? Nakumbuka ilikuwa ni nini hiyo? Ilikuwa ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo sio swala la kwamba ukicheza ligi ya mabingwa Afrika eti uwe na alama 4 au swala la kujivunia. Hii ni katika masuala ya aibu sana ambayo mtu unapaswa kuona aibu, wala haupaswi kuzungumza kwa namna yoyote, kwa sababu alama 4 ni ndogo mno, yani ni wastani wa alama 1 kwenye kila mechi. Kwa hiyo ni katika mambo ya fedheha. Sisi we are so proud na kupata alama 9 na tuko nyuma ya malengo yetu. Kumbuka tulikuwa tunataka hadi kufika mechi ya 4 tuwe na alama 10 au alama 12, lakini bahati mbaya tumekuwa na alama 9, lakini bado haijatutoa kwenye mstari wetu. Tunajivunia alama 9 tulizokuwa nazo kwa sababu zinatupa mwanya wa kuelekea kule ambako tunakuelekea. Kama ikitokea CAF akasema michuano group stage inaishia hapa, tunakwenda robo finali, manake mnyama anakwenda robo finali. Sasa kwa nini tusijivunie? Na kama msimamo utaisha hivi hivi, manake Simba Sports Club anakwenda robo finali. Kwa nini tusijivunie? Lakini kama haitoshi, sisi kwenda robo finali haitegemei na mtu mwingine amefanywaje ama amefanyaje. Sisi kwenda robo finali ni sisi tu wenyewe kumfunga kila anayekuja mbele yetu, mnyama aende robo finali. Kwa sisi hatufanani na wao mpaka sijui MC Garabia fungwe, alafu yule ashinde, yule pale akidraw, alafu Ibenge, alafu najua Ibenge, alafu mweusi mwenzetu, alafu akashinda, alafu atafungwa, alafu atadraw, alafu mechi itaahirishwa, alafu katikati itatokea corona, alafu mambo yatakuwa. Sisi hatupo huko.
Yote mahesabu haya.
Yote hayo ni mahesabu ya kuomba kufuzu kwenda robo finali. Sisi tuko very straight and clear. Tunamfunga mtu Bravos tarehe 12, mnyama anafikisha alama 12. Tayari tunakuwa tuko zetu robo finali hapo. Tunamsubiri Constantine tarehe 19 Benjamin Mkapa, itakuwa ni mechi ya starehe. Tunakwenda tunamfanya vibaya Constantine na yeye Benjamin Mkapa, tunafikisha alama 15, mnyama anakwenda robo finali. Kwa mara ya kwanza mnyama anafikisha alama 15. Historia yetu ya mwisho ilikuwa ni alama 13 mbele ya Al Ahly.
Ahmed, Jean Charles Ahoua anazidi kuongeza namba, mabao mawili, assist mbili kama sikosei sasa kwenye shirikisho. Hii inatoa meseji gani kwa mashabiki kuwa na imani na wachezaji ambao wako hivi sasa?
Ya, kwanza mimi niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba. Safari hii tumebahatika kuwa na wachezaji wazuri sana, kwa maana ya kwamba ni result oriented players, ni wachezaji ambao wakiingia uwanjani wanakupa matokeo tu, hawakupi kitu kingine chochote. Na tunao wachezaji ambao uwezo wao wa kucheza ni wa kiwango cha hali ya juu ya mno, kwa maana ya spirit yao ya kupambana. Na hiki ndio kitu ambacho Simba tulikuwa tunakosa kwa miaka ya hivi karibuni. Wachezaji hawa tuliokuwa nao bado wana njaa kubwa ya mafanikio. Ukimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua, bado malengo yake sio tu kuishia Simba Sports Club, malengo yake ni kufika mbali zaidi. Sasa anafikaje mbali? Lazima aitumie hii platform anayoipata ya Simba kwenda kufika mbali, pamoja na wengine wengi bado wapo kwenye kipindi cha mpito cha kuelekea mafanikio makubwa sana. Ni tofauti na timu ikiwa na wachezaji wengi wastaafu. Sijui umeelewa.
Hapo umetuacha kidogo hapo. Tuacha kidogo hapo.
Umetuacha.
Ehe, Simba Sports Club tuna wachezaji ambao bado wanatafuta maisha kupitia miguu yao. Yaani bado Simba kwao hawajafika. Bado Simba kwao ni njia ya kutafuta kwenda. Tazama mtu kama Elie Mpanzu. Miezi mitatu iliyopita tu alikuwa Ubelgiji kwenda kutafuta maisha ya kucheza Ulaya. Mambo yakawa magumu, amekuja Simba Sports Club. Amekuja Simba Sports Club, lakini bado akili yake nawaza kwenda Ulaya zaidi. Anapataje tiketi ya kwenda Ulaya? Maana yake lazima afanye kazi kubwa akiwa na Simba Sports. Umri bado unamruhusu, ana miaka 22 ndo ametimiza hii leo. Maana yake bado ana nafasi kubwa ya kuitafuta Ubelgiji kupitia Simba Sports Club, sawa sawa na wachezaji wengine waliopo ndani ya Simba. Kwa hiyo wana uwezo wa kucheza kwa hali, na ndio maana haishangazi kumwona Jean Charles Ahoua anakupa matokeo mazuri kwenye kila mechi, kwa sababu hizi mechi za CAF Confederation Cup ndizo mechi za kukuuza wazungu wakakuona, ama timu nyingine kubwa zaidi ya Simba Sports Club Afrika hii na wenyewe wakakuona, tukafanya biashara. Kwa hiyo wanacheza kwa commitment wakiwa bado wanahitaji kutimiza malengo yao. Hiyo sasa ndiyo tofauti ya kuwa na wastaafu na kuwa na wachezaji vijana ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao kubwa.
Ahmed, tumwangalie Yusuf Kagoma. Tumeona confidence lakini performance yake. Nadhani ndio mara ya kwanza kushiriki katika michuano ya kimataifa katika ngazi ya klabu. Pengine kuna siri gani katika kiwango cha?
Ni ubora tu aliokuwa nao, na Kagoma kila anapocheza vizuri ndipo inawaibua wale watu waende wakaangalie karatasi zao zile. Alikuwa wetu huyo. Kila anapocheza vizuri Yusuf Kagoma, wale wanaingia tena kwenye maktaba yao wanaangalia zile, huyu alikuwa wetu, anatuumiza roho. Kwa hiyo Yusuf Ali Kagoma, kuna taa inaanza kuzimika zimika hapo, kama umechoka mseme naondoke. Yusuf Ali Kagoma ni mchezaji ambaye sisi Simba Sports Club kwanza tumemfuatilia kwa muda mrefu sana, na ni mchezaji ambaye tulikuwa tunapima performance yake siku hadi siku mpaka dakika ya mwisho tunaamua kumchukua ni baada ya kujiridhisha na ubora aliyokuwa nao. Tukamchukua pamoja na ukweli ya kwamba ndo anashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa, lakini anayejua anajua tu, ni sawa na baisikeli. Ukishajua umejua tu. Kwa hiyo kwa Yusuf Kagoma, pamoja na kwamba ni mgeni kwenye mashindano, lakini uwezo wake ni wa hali ya juu mno, na uwezo wake umeongezeka kwa sababu amekuja Simba Sports Club, amekutana na mafundi wengine wa kumrahisishia kufanya kazi. Laiti kama Kagoma angeenda timu nyingine isiyokuwa Simba Sports Club, kipaji chake kingefutika na kingekufa mapema. Yani after 2 years Kagoma angekuwa mkulima, angekuwa ameacha kabisa football, kwa sababu angekuwa anacheza na watu ambao hawampi nafasi ya kutakata, lakini asingekutana na walimu wazuri ambao wanamjaza confidence na maarifa. Sasa Kagoma anacheza, juu yake yuko Fabrice Luamba Ngoma teacher. Ngoma anafanya kazi ya kumdirect Kagoma. Mimi nikienda kulia, wewe kaa kushoto. Mimi nikienda katikati, wewe kaa nyuma yangu. Kwa hiyo anacheza huku anapokea maelekezo, ndio maana anazidi kuwa bora kweli kweli, na anazidi kuongezeka confidence yake. Na katika mhimili mkubwa wa Simba hivi sasa ni pamoja na Yusuf Kagoma. Kagoma ndo mchezaji ambaye lineup inatoka, usipoona jina lake unashikilia roho, na ukiona jina lake unajua kazi inakwenda kufanyika. Kagoma ni moja kati ya sajili bora sana Simba Sports Club tumeinasa msimu huu.
Moja kati ya vitu ambavyo watu hawakuvitegemea ni Simba kupata matokeo Tunisia, kutokana na hali ambayo ilikuwepo awali, lakini imekuwa ni rahisi sana kwa mnyama. Kuna kitu cha tofauti mlikutana nacho labda pengine pale Tunisia ambacho kimesababisha nyewe mkaongeza hiyo ari ya upambanaji, licha tu kuona vile viklipu ambavyo kuna salimiana na watoto pale wanaijua Simba, pengine kuna wengine zaidi mlikutana navyo ama kitu chochote cha tofauti kikasababisha mkapata?
Ni maandalizi tu. Hii mechi ndugu zanguni, tulikwenda tumejiandaa sana, tulikwenda tumejipanga sana. Ni tofauti na mechi nyingine ambazo tumewahi kucheza. Ni mechi ambayo tuliingia kikomando sana Pale Tunisia. Ni mechi ambayo kila mtu alikwenda akiwa anautaka mchezo. Lakini kama haitoshi, wale Sfaxien tusiwachukulie poa sana tukawaona ni vibonde au tukaona wanafanana na Ken Gold. Ukiwatazama wale Sfaxien, tazama kwenye mechi zao ambazo wamecheza kwenye kundi letu. Mechi ya kwanza imefungwa na Constantine bao 1-0, tena dakika za jioni kabisa. Mechi ya pili anakuja kupoteza mbele ya Bravos bao 3-2. Ukiangalia hapo kwenye football perspective ni margin ya goli moja tu. Mechi ya tatu Simba tunakuja kumfunga bao 1, bao 2-1. Nao ni margin ya bao moja tu. Kwa hiyo ukiangalia Sfaxien ana timu nzuri, lakini kuna mistake kidogo ambayo anakuwa anaifanya katika michezo yake na anaadhibiwa hapo hapo, na ndio maana unaona hakuna mechi ambayo kafungwa 2-0. Kila mechi unamuona akifungwa kama ni moja moja hilo hilo, akifungwa kama ni mbili lazima na yeye atapata bao, akifungwa tatu na yeye lazima atasogea kukaribia hizo tatu. Maana yake ni kwamba huu ni mpinzani bora sana, lakini bahati mbaya amekutana na makontao ambao wamemfanya vibaya sana msimu huu. Kwa sisi tulikwenda tumejipanga sana na tulikuwa tunahitaji sana kupata ushindi. Tulihitaji kupata ushindi kwa sababu hatukutaka kutengeneza pressure kwenye mechi zetu mbili za mwisho. Kama tungepoteza ama kupata sare kule, maana yake ni kwamba tungeanza kuhaha sasa. Lazima tukashinde mechi mbili za mwisho. Hatukutaka kuishi kwenye huo ukungu wa wasiwasi. Tukasema tumalize kazi mapema, tumfunge Sfaxien kwa hali na mali, na baada hapo mechi zetu mbili za mwisho ziwe ni mechi za kutimiza tu malengo yetu. Mmeridhika?